Mazoezi ya fitness na kila kitu. Kwenye upande wa kocha, kocha anapanga mbinu zake, anawaweka fit, anawajenga kisaikolojia wachezaji wetu na anawafanya wawe kwenye high morale au high temper. Kwa hiyo wao wanakuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo wanapokuwa vizuri, wakiwa na high tempo, wakiwa na high morale, ndio inawafanya yao timu yetu ikawa iko vizuri, ndio unakuta inapata ushindi bila stress yoyote, kama kipindi kile tulivyokuwa na wazee wale ambao walikuwa wanapokea vikoba kwa timu pinzani, wanapokea stahiki zao za kubeti, walikuwa wanatutia stress sana. Lakini kocha mambo hayo hataki, kocha yuko straight. Na ukija upande mwingine ni upande wa morali ya wachezaji. Mnapokuwa na unit, mnapokuwa moja, mnapokuwa mnafanya jambo lenu kwa unit moja, maana yake mnachagiza ya timu yetu ya Simba iwe na ubora, timu yetu ya Simba iwe na nguvu kazi, timu yetu ya Simba iwe na performance nzuri. Ukija upande wa shabiki ambaye ni mchezaji wa 12, tunafika kama ilivyo ada, tunafika uwanjani, tunakuja tunashangilia timu yetu, tunalipa viingilio vinavyostahiki, kwa sababu uwanja wa KMC ni mdogo. Kiingilio 10,000, 20,000 sio kiingilio kidogo. Maana yake tuna maintain na tunajaa na tuna bageni pesa zetu, tunaenda kupata furaha ya nini. Kuna mtu mwingine sio mlevi, kuna mtu mwingine hana starehe yote, starehe yake ni kuangalia mpira, watu kama sisi. Kwa hiyo unapoenda kukosha moyo ukitoka 10,000 yako, maana ukipata burudani mtu kachukua tatu kachukua nne, unakonga moyo. Hivyo vitu vinne ndio vinaofanya leo mpaka Simba inakuwa bora na mashabiki zake na inakuwa kwenye standard nzuri.
Kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Tanzania Prison, tunaelewa kwamba mchezo ambao ulipita nyuma yake ilikuwa ni Fountain Gate dhidi ya Simba, ambapo mchezaji wenu Chasambi alifanya makosa, moja kati ya kitu ambacho wengi walikuwa wanadhania ya kwamba kingeenda kumpa pressure kubwa sana ya kushindwa kupewa nafasi katika michezo mingine. Kama tunavyoelewa kasumba za timu zetu Simba na Yanga, mtu akifanya makosa katika mechi muhimu, wengi wanadhani ya kwamba labda mtu huyo ametumika, kama maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba Ladack alitumika kwa watu ambao walikuwa wanazungumza hivyo, hasa hasa waliokuwa wanapiga pressure zaidi ni mashabiki wa upande wa pili, nazungumzia watani zako Young Africans. Unadhani ya kwamba Fadlu Davids alikuwa amefikiria nini mpaka pamoja na pressure kubwa alikuwa anapigwa Chasambi, lakini akasema hapana, ngoja nimpe nafasi kijana tena? Nadhani kuna kitu gani Fadlu alikifikiria kwa Ladack Chasambi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua, kwanza nimpongeze kocha Fadlu Davids. Ndio maana nikakwambia ni kocha mkubwa. That's why watu wakaika bango. We love you kocha Fadlu Davids, we respect to be with you. Kwa sababu yao wamependa sana kwamba kocha Fadlu Davids ni kocha ambaye kwanza ni kama mlezi kwa wachezaji, alafu sio mtu mzima, ni kijana na wao kama amewapita wachezaji, sio umri mkubwa, kwamba ni kama ni kaka yao. Maana yake anapowajenga wanamsikiliza, anapoambia wanamsikiliza. That's why anakuwa timu inakuwa ni bora. Niseme vipi? Swala la kukosea au la kujifunga sio timu moja. Tumeona hata hii timu za zetu za Premier League watu wanajifunga, tumeona Ulaya watu wanajifunga, umeona timu ya Arsenal watu washajifunga sana pale, Man City watu washajifunga sana, Man United wakina Maguire washachambisha sana wakajifunga, lakini still bado wako kwenye timu zao. Kwa hiyo swala la kujifunga ni part of football. Na kitu chengine kilichochagiza mpaka leo performance ya Ladack Chasambi imezidi kuwa bora, maana yake kila alikuwa ikifika kila baada ya masaa mawili, kwa sababu sisi ni watu ambao tunafahamu vitu vya ndani pale Simba. Kila alikuwa baada ya masaa mawili ilikuwa ni kocha Fadlu Davids alikuwa akimuita Ladack Chasambi, akimpa ile wanaita akimpa ile counseling. Yaani counseling maana yake ni kwamba kumjenga mtu kimawazo, kisaikolojia. Alikuwa akimpa counseling kila muda, anamwambia bana usihofu, hivi vitu vya kawaida. Ma brothers wale wakina Mohamed Hussein, kama yeye mwenyewe alivyosema, kina Fabrice Luamba Ngoma captains walikuwa akimpa hapa na pale, bana ni swala la kawaida hivi na hivi. Kwa hiyo ile hope inakuja. Na kitu ambacho cha muhimu watu hawakujua alichokifanya kocha Fadlu Davids, light asingemuingiza Chasambi kwenye hii mechi ya jana, maana yake angemzidi kumharibu kisaikolojia. Maana yake for example, nakupa mfano mmoja. Abubakar Khomeini walicheza ile mechi ya mwiko nyuma na nani ya wa nini wa masoko wapi Kigoma, Mashujaa. Ya. Walitoka 3-2, lakini Khomeini Abubakar aliruhusu golo ambazo hakustahili kufungwa, lakini ni moja ya mistake za mchezo.
Lakini ilipelekea yeye Khomeini Abubakari kuto kucheza mechi nyingine. Yaani yule kocha alikuja mechi nyingine hakumpanga. Akamzidi kumharibu kisaikolojia. Leo hii unakuta kipa namba 2 alikuwa ni yeye, sasa hivi kipa namba 2 ni Msheri. Na kuna mechi fulani alicheza, I think kama so Dodoma au wapi, alicheza nani huyu Msheri. Maana yake lile kosa limempelekea mpaka hii kisaikolojia sasa hivi amekuwa kipa namba 3 na hapangwi hata kwenye mechi. Sasa kocha Fadlu David alichokifanya hivi, nisimpoteze mtoto, nimuaminishe, nijue kwamba afute yale makosa yake aliyofanya, ili waaminishe kwamba wana Simba mimi still bado niko na have good performance. Na yuko na nini na performance nzuri. Kwa hiyo alienda, ilikuwa kuna muda pale mpira unaendelea, watu wakipumzika kidogo, labda imetokea rafu, anamuita tena kocha Fadlu David, fanya hivi fanya hivi, ongezeka kwenye zone ya pale kwenye box. Ame create nafasi ya kwanza alikosa, aka create nafasi ya pili akadive akakosa, nafasi ya tatu Baba Esther Shomari Kapombe kapiga v, Ladack Chasambi kaeka mti. Maana yake yale maneno alimjenga na tumezidi kumuongeza ile nini confidence. Kwa hiyo Ladack Chasambi sasa hivi amewaziba mdomo wale makomwe, amewaziba mdomo wale ambao wakata tarabu, wakata viuno, amewaziba mdomo wale ambao wachangishaji, amewaziba mdomo wale ambao wachapishaji jezi zao ambazo zimedoda huko kununuliwa, akawaziba mdomo. Na wale waliosema wataenda kuwapelekea nini wateja duka lake, amewasisitiza Chasambi duka lake liko Buza. Buza sio ya pili, sio Buza nini alisema. Liko kule duka lake. Kwa hiyo tunaomba bwana Manyara uende kule wapeleke wateja kama ulivyoahidi, umpelekee, kwa sababu na ile pia maokota hajaumbuka, wazo lao zuri.
Kwa hiyo wameumbuka akina Ally Kamwe. Akina Manara
Manyara wazo lake lilikuwa ni zuri.
Au wamembrandi.
Manyara wazo lake lilikuwa ni zuri la kuchapisha jezi, kwa sababu jezi zao zisingeuzika, kwa sababu yule mtu wa Dubai anajiandaa na ndoa. Kwa hiyo ili kuuza jezi zilizododa kwenye container, tumtumie huyu mtoto wa maajabu. Na lile jina lake limethibitisha kwamba mtoto wa maajabu. Lana aliwapa keki wakaisahau kule Meja Semuyo. Kama kawaida watu wangu wa kazi wameila, kwa sababu watu wa JKT wakitoka mazoezini wamechoka. Wamekutana na kitu cha sukari, wameongeza glucose. Sisi wanasayansi tunajua galactose, fructose, glucose. Kwa hiyo tumeongeza glucose ili tukapate energy. Na walisahau kapu pia lao. Jamaa wakachukua ule hela, imewasaidia kwa sababu pesa walizichangisha, jamaa wakakimbia. Kutokana na walienda na keki, si wajua wale nini washambenga.
Walienda na keki kumbe kwenye mechi zile JKT.
Kwa washambenga wakienda na keki zao kama vile, kwa kilichowakuta keki walisahau, afisa habari anaitwa na waandishi enda mbio. Sasa huo professional vipi? Ahmed Ally atafunga goli 7, akimbii kamera. Anakuja anaelezea hali halisi ya mpira. Hiyo ndo professional of journalism. Wewe unakuwa professional unakimbia nini waandishi? Why? Kile ndo kilichotokea. Kwa hiyo Ladack Chasambi tutaendelea kumpa moyo. Na kama nilivyotoa rai yangu kwamba ile ilikuwa Chasambi Day, mgeni rasmi alikuwa yeye, na mgeni rasmi vile tutamkaribisha tena tarehe 8. Sababu Chasambi mwezi huu ana ugeni rasmi mwingi, ana mialiko mingi. Kwa hiyo pia tarehe 8 mgeni rasmi atakuwa yeye, kikapu chake kitakuwepo. Tunaomba mashabiki wa Yanga, kwa sababu mlikimbia JKT kule kuchangisha ile kapu lenu mlilisahau. Tunaomba tarehe 8 msipochangisha tutawapiga fimbo sisi wenyewe washabiki wa Simba. Msipochangisha tutawapiga fimbo washabiki wa Simba. Tutakuja na kikapu chetu cha Chasambi tarehe 8. Tukishawapiga hamtotoka pale uwanjani mpaka muutimize ahadi yenu. Tutapitisha kapu huku mechi inaendelea, sisi tunapitisha kapu. Tumchangishe kule, mkishamaliza kuchangisha litarudisha kwa Chasambi, afu tutawalaza goli 2 3, alafu mtaondoka zenu. Hapo itakuwa ahadi imeisha, kwa sababu ahadi bado ipo. Chasambi anadai hela zake kwa sababu wamemwahidi bwana, sisi tutawachangisha, oh si Chasambi nini shobo zao. Kwa hiyo kama nyinyi mlileta shobo, sisi tunazivaa kweli kweli, ubao ubwela.
Kwa hiyo msemaji inabidi asikie msemaji Ally Kamwe.
Labda wasije kwenye mechi ya tarehe 8. Yaani wakija kuchanga watachanga lazima. Yaani tutapiga na fimbo. Watachanga lazima, kikapu tutakipeleka, watachanga pale mechi ya dabi, wakimaliza tutamkabidhi Chasambi mgeni rasmi, maana mgeni rasmi akiondoka wasiondoke vivi na maokoto. Na siku hiyo pia atafunga goli, atamfunga mdaka mishare.
Bado cha kumalizia, Elie Mpanzu na B Elie Mpanzu jana akwambia kwamba akaanza rasmi klabu yake ya magoli ndani ya Simba Sports Club, akaweka bao la pili.
Wafaransa wanasema tres bien. Maana yake au voilà c'est comme ça. Maana yake yule jamaa ametimiza malengo yake mazuri na pia ni yuko bomba. Kwa sababu gani? Elie Mpanzu Kibisawala, watu wasiojua mpira wanajua sisi wanasayansi tunafahamu vitu vingi. Na hata Baraka Mpenja anamuita mkemia Unajua Baraka Mpenja ana akili kumuita mkemia, alishamuona yule vinasaba, yani vinasaba, yani maana vinasaba watu wasiojua. Ngoja niwaelekeze jinsi ya vinasaba vinatajaje. Kinasaba ni kitu kinachowekwa ndani ya mafuta. Yaani kuna kemikali inawekwa ndani ya mafuta ili kusoma yale mafuta, ndio inaitwa vinasaba. Kwa hiyo ukiambiwa yule ni mwanasayansi au teacher ni mkemia, maana yake anapima vinasaba. Je, haya mafuta yamethibitishwa?
Kwa hiyo Elie Mpanzu ni mkemia mwanasayansi.
Mwanasayansi. Kwa hiyo vile vinasaba sasa vinasaba vyake yeye havitii kwenye mafuta. Vinasaba vyake yeye anavipeleka pale kwenye pitch 90 minutes kukupima, je, umesatisfied kuwa mwana soka ule kamilika kucheza Premier, miaka yako sasa 35 au 40, ndo anakupima kwenye mwendo, akitanguliza mbele kama vile mabeki wa jana wa Prison na kufunga mashuti ya mbali. Kwa hiyo alipima vinasaba za wachezaji, sio tena kupima vinasaba kuthibitisha ubora wa ile nini, kuweka ule ubora katika mafuta, lakini vinasaba, je, hawa wachezaji wana ubora? Ndio jana alipima vinasaba akaweka chuma moja, ambao wale wakatika viuno ambao walisema kwamba mchezaji Deus Kaseke kaingia tu dakika 15 75 hana goli, yeye mchezaji wetu sisi kakaa sijui dakika mia ngapi hajafunga goli. Jana kawaonyesha, kwani sikulikuwa na ile jistreka lao lile limekaa mechi ngapi halijafunga? Mechi 11. Mbona waliseme limekaa mechi 11 halijafunga?
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Elie Mpanzu amekuja kupima umri hata wachezaji wa Yanga.
Alafu yule ni wing, yule ni wings. Wings sio papasi yake kufunga. Imetokea anafunga. Ikitokea yeye ni kazi yake ni kutengeneza. Ikitokea goli atafunga. Lakini mwenye authorized ya kufunga ni Christian Leonel Ateba Mbida. Ndio maana unamkuta mpaka sasa ana goli 8. Na Jean Charles wa naye pia, na kwa sababu wale ni watu wa kati. Wale watu wa pembeni kazi yao ni kupika, kama unavyoona Baba Esther anavyopiga assist nini. Kwa hiyo Mpanzu ameonyesha kwamba ubora wake ndio ule. Sasa yule ndo anapima, lakini kuna madude yao yapo pale hayajafunga. Na hata huko kwenye mechi ambazo za klabu bingwa hakupata goli. Chasambi ana goli. Yaani kuna mchezaji yao mechi za kule klabu bingwa hana goli. Lakini Chasambi ana goli. Mechi ya Jwaneng Galaxy alifunga. Ateba ana goli. Au ana goli. Sasa utamfananisha na ile gurudumu lenu la pewa nafasi chance kufunga aliwezi.
Okay.
Fananisheni wachezaji wenu na wachezaji wa huko wa Mbwinde huko Tukuyu Stars, lakini msifananishe na Simba.
Bwana zinye, shukrani kaka.
Asante sana.